Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa imamina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Ahlan wa sahlan bikum katika kipindi chenu mkipendacho cha wema waliotangulia. Ndugu zangu, tulikuwa tunamzungumza imamu wetu kipenzi chetu sahibul madhhab al-Imamu al-Jalil Abu Abdullah Muhammad ibn Idris. Tukaitaja nasaba yake tukasema ni Muhammad ibn Idris ambaye ana jina kama la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idris ibn al-Abbas, Abbas ibn Uthman, Uthman ibn Shafi', Shafi' ibn Sa'ib, Sa'ib ibn Ubaid, Ubaid ibn Abd Yazid, Abd Yazid ibn Hashim, Hashim ibn Abd al-Muttalib, Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf. Hii kwa kifupi sana ndio nasaba tuliyoitaja ya Bwana Shafi'i, ya kipenzi chetu al-Imam al-Mujtahid alladhi ittafaqa an-nasu min al-muslimina ala imamatihi, Muhammad ibn Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi' ibn Sa'ib ibn Abd ibn Ubaid ibn Abd Yazid ibn Hashim ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf. Nasaba yake inakutana na Bwana Mtume katika jina la Manaf kama tulivyozungumza. Katika kipindi tulichopita tulihadithia kuzaliwa kwake. Alizaliwa katika mwaka wa 150, tukasema ndio mwaka ambao aliondoka duniani Sayyiduna al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. Yamutu imamun wa yuladu imamun akhar. Tukazungumza pia rihla yake na hijra yake kutoka Palestine alikozaliwa katika ukanda wa Gaza au Asqalan, kisha wakahama baada ya kifo cha baba yake kuja zao Hijaz. Fahuwa hijaziyun makkiyun, ni mtu ambaye amelelewa pia au kukulia, kwa sababu asili yao wanatoka zao Makka, ni mtu wa Hijaz. Tukazungumza vile vile kuhusu kutafuta kwake elimu na tuligusia baadhi ya mashekhe zake waliomsomesha, wakitajwa miongoni mwa abrazu shuyukhihi ni al-Imamu Maliku ibn Idris. Yeye mwenyewe vile vile tukazungumza kwamba naye alikuwa na wanafunzi, lakini hili tuliligusa kiraman kwa sababu tutakuja kuliekea kipindi chake maalum wanafunzi wa al-Imamu Ash-Shafi'i. Lakini Imamu Shafi'i kuna sehemu tatu muhimu alizokuwa akisafiria safiria. Ya kwanza ni Baghdad, ya pili ni Masri na ya tatu ni Hijaz ambako ndiko makao makuu yake. Lakini pia alifika Yemen. Hizi sehemu zote hizi aliacha wanafunzi, na miongoni mwa wanafunzi wake wakubwa kabisa na Imamu Ahmad ibn Hanbal anatajwa kwamba ni katika wanafunzi wake wakubwa. Vile vile akina Al-Muzani, akina Al-Buwaiti, akina Daud Al-Dhahiri ambao wengine walikuwa na madhhabi yao lakini hayakuwa na sauti kubwa sana. Pia anatajwa Al-Tabari, Sulaiman ibn al-Muradi, Sulaiman ibn Rabi' au Rabi' ibn Sulaiman al-Muradi au Rabi' ibn Sulaiman al-Jizi, wote hawa ni wanafunzi wake. Al-Muzani, alafu wengine Ar-Rafi'i, na kuna wanafunzi ambao hawakuchukua yani moja kwa moja, ni wanafunzi wa wanafunzi wake waliokuja baadaye ambao walikuwa na sauti kubwa, waliowatoa wanafunzi kama akina Shirazi, akina al-Imam al-Ghazali waliokuja katika karne ya 4 na ya 5 huko karne ya 5, akina Al-Juwaini, al-Imam al-Baihaqi. Yani ni wanafunzi kwamba walikuwa katika madrasa moja, madrasa ya al-Imam al-Shafi'i, akina Tajuddin as-Subki, akina watu katika akina madhehebu ambayo waliyaeneza zaidi na zaidi katika kuyafanyia kazi, al-Imam an-Nawawi, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Hii yote ni madrasa moja. Kwa hiyo kuna wanafunzi wake hasa waliopokea, waliokaa chini wakasomeshwa, na kuna wanafunzi wa wanafunzi wao walioyahudumia madhehebu kwa kiasi kikubwa sana. Taalau bina.
Njoni tena ndugu zangu watukufu, tumzungumze imamu huyu ambaye kila mmoja anayejinasibisha kwamba yeye ni mfuasi wa madhhabi ya Imamu Shafi'i ana haki ya kujua japo nabdhatun au nubdhatun yasiratun an siratihi, an hayatihi, an masiratihi alilmiya, an nasabihi, an nashatatihi altalimiya. Yote haya una haki wewe kama Shafi'i almadhhab uwe unayajua. Sasa leo tunazungumzia kuhusu kutoka kwake Badia alipopelekwa na mzazi wake kwa ajili ya kwenda kusoma lugha ya Kiarabu na kupata ile cream kabisa ya fasaha na balagha. Tulisema miongoni mwa desturi na tabia za Waarabu ni kuwapeleka watoto wao mashambani kwa ajili ya kwenda kujenga afya zao vizuri na kujenga tabia zao na kupata elimu ambayo ilikuwa haipatikani katika miji au mijini huku kulikokuwa watu wengi wamefisadika na mambo ya kimji kama unavyojua mambo ya mjini. Shafi'i alipelekwa katika shamba ya makabila ya Hudhail ambao ni afsahu nnas. Hawa ni katika makabila yanayonasibiana sana na Sayyiduna Abdullahi ibn Mas'ud na wengineo ambao ni mafasaha kweli kweli. Alimamu Shafi'i makatha fihim 10 sanawat yatalaqa minhum al-lugha wal-fasahata wal-balagha wal-maani. Miaka 10 ni kama mtu kutolewa akaenda akasoma pahala miaka 10, atarudi huyo mtu amebobea kweli kweli, ikiwa alikuwa na dhakaa, alikuwa na fatana, alikuwa na akili kama ya al-Imamu Ash-Shafi'i. Kaifa rajaa Ash-Shafi'i, vipi alirudi al-Imamu Shafi'i kutoka kwa kabila la Hudhail? Aliporudi alikuwa mshairi, aliporudi alikuwa adib, aliporudi alikuwa lughawi, aliporudi alikuwa fasih, akitoatoa mashairi kama namna ya washairi wengine walivyokuwa wakifanya katika nawadi zao mbalimbali. Na Shafi'i mwenyewe anajizungumza, anasema laula anna ash-shi'ra bil ulamai yuzri lakuntu al-yawma ash'ara min Labidi. Jamani, msinione hivi, nimeachaacha tu haya mambo ya mashairi, nimejizuia nayo. Huu ushairi na mtu kutunga na kutoa mashairi nimejizuia tu, kwa sababu washairi wengi miongoni mwa washairi wamepotoka na wamekuwa wanapinda kwa maneno yao, kwa sababu utamsifu mtu asistahiki kusifiwa, utamtukana mtu alokuwa hakustahiki kutukanwa, utasema uongo kama ilivyosema Qur'anul Karim, sema washuarau yattabi'uhumul ghawun, washairi kundi la watu waliopinda linawafuata fuata. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Ndo kazi ya washairi, wanasema wasioyatenda na wanasema vitu vingine ambavyo isipokuwa walomwamini Mwenyezi Mungu. Mmoja katika washairi anaweza akasema maneno mpaka akatuhumiwa kwamba huyu kisha kufuru kwa maneno yake haya, kama alivyosema mmoja katika washairi waliopita, mashairi yake ambayo mpaka leo yamesajiliwa na akatuhumiwa kwamba kad tazandaka bihadha alkalam. Anasema da'i almasajida lilubadi yaskunuha watuf bina hawla khammarin liyasqina ma qala rabbuka wailun lilula sakiru wa innama qala wailun lilmusallina. Anasema waachie misikiti wenye kusali, sisi twende zetu tukatafute pombe tulewe. Wanasali bure tu hawa, kwa sababu Mungu hakusema katika Qur'ani adhabu kali kwa wenye kulewa, lakini ikasema adhabu kali kwa wenye kuswali. Tizama maneno kama haya anapoyasema mtu na watu wakawa wanamfuata na wanamsikiliza, inakuwa ni maneno hatari na yanamtoa mtu katika imani. Kama ni Muislamu, labda arudi kwa Allah atubu. Kwa hiyo maneno ya washairi wengine ni muqazziz, ni maneno machafu, maneno ambayo hayastahiki kuambiwa mtu au kusifiwa nayo mtu. Imamu Shafi akasema nimejizuia sana, lakini kama sio uchafu ule unaopatikana katika mashairi wa wengine, basi ningekuwa mshairi kuliko Labid. Hebu leo tuje tutaje kidogo baadhi ya mashairi ambayo Alimamu Shafi'i alikuwa akiyasema.
Na utakuta tofauti kubwa sana kati ya mashairi ya Imam Shafi na mashairi ya watu wengine wote. Imam Shafi anazungumza katika abiati zake za kielimu, anawaambia wanafunzi, na haya ni muhimu sana, na sisi tunayataja haya kwa sababu ndani yana hikma kubwa na watu wanaweza wakajifunza mengi kutokamana na abiyat alizozisema Imamuna al-Azim, Imamuna al-Jalil Muhammad ibn Idris. Anasema taallam falaysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun wa inna kabira alilmi la ilma ind wa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghirun idha iltaffat alayhi aljahafilu. Anasema taallam, soma mwanangu, soma ndugu yangu, soma mwanafunzi wangu. Falaisa almar'u yuladu aliman, katika hii dunia hakuna mtu aliyezaliwa akiwa mwanachuoni akiwa anajua. Wote wanazaliwa hawajui, afu wanatafuta elimu. Taallam falaisa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Na yule aliyesoma hawi sawa na yule ambaye hakusoma. Utayaona maneno haya yanakwenda sambamba kabisa na yale maneno yanayosema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yanakwenda sambamba na yale maneno yanasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ndio maana washairi walitukanwa, lakini kuna wengine walisifiwa, illa alladhina amanu, isipokuwa washairi waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo mema, maneno yao wakayatumia katika kuhamasisha watu kufanya ibada, kuipenda dini, wakamsifu Mtume, wakamsifu Allah, wakasifu kudra, wakasifu mambo mazuri, wakawa na sehemu katika ushairi wao wa kueneza dawa. Hao ni wazuri. Ndo kama mashairi haya anayoyazungumza Imam Shafi kuwahimiza watu watafute elimu. Katika mashairi mengine ya kielimu vile vile Imam Shafi anasema tasabbar ala murri aljafa min muallimin wa'lam anna rusuba alilmi fi nafaratihi, jizuie sana uwe na subra katika kutafuta elimu. Kisha anasema waman lam yadhuq dhulla alilmi sa'atan tajarra lidhulli aljahli tula hayatihi, yeyote ambaye hakustahimili uchungu wa kutafuta elimu na dhiki zile za kutafuta elimu kwa saa moja tu, hakustahimilia kwa saa moja tu, tajarra lidhulli ljahli tula hayatihi, mtu huyu atakuwa ameshajiweka katika udhalilifu wa maisha yake yote na uchungu wa shida zake. Si umeshindwa kustahimili saa moja ya elimu, basi stahamili masaa ya umri wako wote kwa ujinga. Waman fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi, na mtu yoyote atakayekosa elimu wakati wa ujana wake, anasema huyo mpigieni takbira nne. Mwenye kupigiwa takbira nne maana yake mshakufa. Allahu akbar, suratul Fatiha, Allahu akbar, salatu ala nabi, Allahu akbar, dua, Allahu akbar, dua lilmu'minin, salam. Ukikosa elimu katika umri wa utoto, hasara kubwa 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 umeipata. Innama alilmu, asema innama alfata bililmi wattuqa fa in lam yakuna fala i'tibara lidhati. Haya yote ni maneno ya Imam Shafi'i alikwenda kusoma kwa Hudhail, akawa afsahu nnas. Sema kana idha takallam, alikuwa akianza kuzungumza wanasema ma raaina afsaha min, hatujawahi kuona mfasaha kumliko Shafi'i. Baligh, mpaka Imam Ishaq ibn Rahawayh ala wazni Sibawayh, Ishaq ibn Rahawayh, wengine wanamuita Ishaq ibn Rahawiya, wengine wanamuita Ishaq ibn Rahuya, wote muhadithina wanamuita vyao, alfuqaha wanamuita kivyao. Ishaq ibn Rahawayh alikuwa akisema Shafi'i khatibul umma, Shafi'i ni khatibu wa ummati Muhammad, ni khatibu wa watu wa Muhammad. Kama tunaambiwa kulikuwa na khatibul anbiya kwa ufasaha, walikuwepo manabii akipewa jina la kupachikwa khatibul anbiya, basi Shafi'i ni khatibul umma. Anayesema maneno haya ni nani? Ishaq ibn Rahuya, ambaye amemsikia na kumuona Na kuishi katika asri ya Imamu Shafii. Imam Shafii aliishi katika asri al-Abbasiyya, katika ule utawala wa Bani al-Abbas, na aliwakuta na kuwaona baadhi ya watawala kama akina Harun ar-Rashid na wale waliokuwa wakiwasogeza zaidi al-Mu'tazila, akina al-Mahdi na akina Ma'mun na akina Amin, wengi ambao walikuwa katika asri hii. Kulikuwa na misukosuko mingi, tutakuja kuona katika historia ya Imam Shafi namna ya misukosuko ilivyompata. Lakini miongoni mwa mashairi aliyekuwa anayatoa kwa ajili ya talabatul ilm, moja ni hii: tasabbar ala murri aljafa min muallimin wa'lam anna rusuba alilmi fi nafaratihi waman lam yadhuq dhulla alilmi sa'atan tajarra lidhulli aljahli tula hayatihi waman fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi innama alfata bililmi wattuqa fa in lam yakuna fala i'tibara lidhatihi. Anasema mtu huwa anazingatiwa kwamba ni mtu wa kisawasawa akiwa na vitu viwili, ucha Mungu akiwa na elimu. Innama alfata bililmi wattuqa, hakika mtu kijana ni kwa elimu na ucha Mungu. Fa idh lam yakuna, ikiwa hakuna vitu viwili hivi kwa kijana, fala i'tibara lidhatihi, yani wujuduhu kaadamihi, kuwepo kwake katika hii dunia ni sawasawa na kutokuwepo kwake. Kwa hiyo jitahidi hii talibul ilm huwe na sifa mbili hizi anazotuhimiza shekhe wetu na imamu wetu. Miongoni vile vile mwa maneno ya hikma kabisa katika elimu alikuwa Imam Shafi akisema, raaitu alilma sahibuhu karimun walau waladathu abaun liamu walaysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'adhima anhu alqaumu alkiramu wayattabi'unahu wara'ahu kara'i ad-da'ni tatba'uhu as-siwamu falawla al-ilmu ma sa'idat rijalu wala 'urifa al-halalu wala al-haramu. Anasema raaitu al-ilma sahibuhu karimu, hii elimu kila mwenye kuwa nayo huwa mtu wake au mwenye elimu anakuwa mtukufu, anatukuzwa, ni mheshimiwa pahala popote. Sahibuhu karimun walau waladathu abau liamu, tena anakuwa hivyo hata kama kazaliwa na wazazi ambao hawathaminiwi katika jamii, lakini kwa elimu utaona huyu mtu kathaminiwa, kapata sharaf kwa sababu ya elimu yake. Anasema walaysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'adhima anhu alqaumu alkiramu, haitoacha elimu kumnyanyua mpaka waheshimiwa wa waheshimiwa watamheshimu sana kwa sababu ya elimu yake. Tena watakuwa wanamfuatilia na kumfuata nyuma, atakuwa na wafuasi huyu. Laisa yazalu yarfa'uhu ila an yu'adhima anhu alqaumu alkiramu wayattabi'unahu fi kulli hinin, kila wakati, kila wakati, waraahu, wako nyuma yake, karai dhani yatba'uhu siwamu, kama vile mwenye kuchunga kondoo au mbuzi anafuatwa na wanyama wake wale, namna alivyokuwa yeye anawakontrol na kuwapeleka huku na kule. Anasema laula alilm, kama si elimu ndugu yangu, kama si elimu, there is no better than education, kama si elimu ma saidat rijalu, watu wasingekuwa na furaha katika hii dunia, saada katika hii dunia, wala usingekuwa una enjoy kitu chochote. Wala urifa alhalalu wala alharamu, na kama si elimu isingejulikana zuri wala baya, isingejulikana halali ni ipi wala haramu ni ipi, isingekuwa watu wanaishi kama wanyama tu, ingekuwa dunia hii ni faudha, chaos kila pahali. Lakini elimu inamfanya mtu akastaarabika, akawa mstaarabu, akaishi katika hii dunia in peace, not in pieces. Katika hili ni muhimu sana kutizama maneno ya hekima anayoyasema Muhammad ibn Idris. Lakini pia akawapa wanafunzi baadhi ya mafatih katika kutafuta elimu. Anasema ukhayya au akhi, lan tanala alilma illa bisittatin, ndugu yangu, ewe talibul ilm, ewe mwanangu, huwezi kuipata elimu isipokuwa uwe na mambo sita. Sayyiduna Imam Shafii akatusaidia sana katika mambo sita haya, akayataja kwamba hizi ni qualification au shurut, vigezo, masharti ili uende ukalipate lile unalolitaka.
Hebu fuata vigezo hivi uone kama utakosa. Sema ala la tanalu lilma illa bisittatin saumbika anha bitafsilin wa bayanin. Asema hayo mambo sita nitakuambia tena kwa kufichulia na kukuwekea wazi mambo sita haya. Sema dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulghatun. Manne ni nini? Dhakaun, uwe mwerevu, akili iwe iko sharp. Wa hirsun, tena uwe na pupa, yani uwe mwenyewe unaipenda, unapenda elimu. Dhakaun wa hirsun wa istibarun, alafu uwe mvumilivu, uwe na subra. Au katika riwaya nyingine imetajwa dhakaun wa hirsun wa ijtihadun, na kujitahidi, uwe mujtahid. Wa bulghatun. Bulgha wanasema ulama, ma yablughu bihi linsan min hawaijihi fi hayatihi wa aishi. Bulgha ni mambo yoyote yale ambayo mwanadamu anajisaidia nayo, siku zinakwenda mbele. Kwa wapo waliotaja kwamba ni mlo upatikane japo kidogo, aqallu lqalil katika elimu, dhakaun, hirsun, ijtihadun au istibarun wa bulghatun. Huwezi ukasoma na njaa, lazima uandaliwe mazingira ndio upate japo kidogo, uwe na facility za kuweza tahsilu ilmu, kwa sababu elimu inataka adawatuhu, elimu ina tools zake, ina silaha zake litahsili dhalika alilm. Kwa hiyo miongoni mwa hizo uwe na kununulia mabuku, vitabu, kalamu, uwe na kula kidogo upate nguvu, uwe na uwezo wa kuweza kufikiri na kusoma, uwe na stamina. Ndio bulghatun. Dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin, na uwe na pamoja na mwalimu, ukae sana kwa mwalimu, piga goti. Saunbika anha bitafsilin wa bayanin. Dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa mukthi wa tulu zamani. Tulu zamani, mambo sita hayo kayataja, na kustruggle kwa muda pale unapokwenda kusoma. Leo vijana wanataka aende akapige goti asome, baada ya mwezi na yeye akawe mufti kwao, na ndio tunawaona wengi. Naam, tazababa kabla an yatahasrab, maana yake yale matunda unataka kuwazabibu kabla hata hujawa zile ambazo ndo zinataka kuviva. Vijana wengi tashayahu, wameshakuwa mashehe na sijui nani, man alladhi shayakha, aliyemweka katika position ile nani? Ameenda kusoma wiki mbili wiki tatu, anarudi anatoa fatwa huku na kule, tena yuhalilu kaifa yashaa, yuharimu kaifa yashaa. Jambo kubwa mtu kusema hiki ni halali au wala takfu ma laisa laka bihi ilm. Jambo kubwa mtu kutoa fatwa za halal au haram. Jambo kubwa mtu kumwingiza mtu kwa fatwa yake katika ukafiri au tafsiki au tabdi au tadlil, ukamwingiza mtu katika shar, huyo mnafiki, huyo mubtadi, huyo fatwa ni masulia. Angalieni vizuri. Sayyiduna Abdullah ibn Umar, mwanachuoni mkubwa katika wale abadila, alikuwa akiulizwa masala ya fatwa alikuwa anakimbia, hataki. Akiulizwa kwa nini, anasema aturiduna an taj'alu dhuhurana jusuran ila nari jahannama yawma alqiyama taquluna aftana bihadha Abdullah ibn Umar, mnataka kufanya migongo yetu ndo madaraja ya kwenda motoni siku ya Kiyama. Mtakapoulizwa huko na Allah subhanahu wa ta'ala, mwende mkaseme aliyetupa fatwa hii ni Abdullah ibn Umar. Basi anaiona fatwa ni masulia. Ajrauhum ala alfatwa ajrauhum ala an-nar, alikuwa shujaa kabisa katika kufutu masala bure bure, huyo anajifanya shujaa wa kuingia katika moto. Manake kuna masulia makubwa. Fatwa ni masulia, ndugu yangu Muislam. Na wengine sio kwenda kukaa kwa walimu. Mwalimu wake ni kitabu, mwalimu wake ni mtandao, mwalimu wake ni Google. Anakwenda zake kwenye Google anasoma au vitabu vyake. Man kana shaykhuhu kitabuhu, asema fakhatauhu aktharu min sawabi. Yeyote ambaye shekhe wake ni kitabu, anaenda tu anatafuta kitabu anakisoma, kwa sababu anajua Kiingereza, anaazima vitabu library anasoma, alafu anaenda kutoa fatwa. Yeyote ambaye shekhe wake ni kitabu chake, makosa yake huwa mengi kuliko kupatia kwake. Au uzungumze vitu kwa rai yako. Hata katika Qur'an wanasema man qala fil Qur'ani bira'yihi Mwenye kusema ndani ya Qur'ani akatafsiri kwa rai yake yeye, basi anasema faqad akhtaa wa in asaba, huyo amekosea hata kama kapatia, katumia akili yake tu. Hivi ndivyo maisha yetu leo yanavyokwenda. Kwa hiyo kuwa na shekhe, tafuta mwalimu, tafuta mtu akusomeshe. Ndio nasema Imam Shafi, ala la tanalu alilm illa bisittatin, kuna mambo sita huwezi kupata elimu mpaka uwe umeyahifadhi hayo. Saunbika bitafsilin wa bayanin, nitakueleza kwa tafsili na ubainifu. Dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa suhbati ustazin wa tulu zamani. Mambo sita hayo. Usuhubiane, uwe na mwalimu, tena uwe ni rafiki yako, mwalimu ni mwenzako, muna ukhuwa, muna suhba. Wa tulu zamani, kaa muda, usitaki baada ya mwezi tu umeshamaliza miaka. Angalia, yuko Hudhail miaka 10 anasoma lugha al-Imam Shafi'i. Wa tulu zamani. Katika mambo ya elimu vile vile al-Imam Shafi'i alikuwa akisema, idha ma kunta dha ilmin wa fadlin ala ma ikhtalafa fihi al-awailu wal-awakhiru fanadhir man tunadhir bisukunin haliman la talij wala tukabir wa iyyaka wallajuja wa man yurai anni qad ghalabtu wa man yufakhir fa inna ash-sharra fi janabati hadha qamini ala almunabaza walmakhatir. Anasemaje Imam Shafi katika maneno haya? Anasema idha ma kunta dha fadlin wa ilmin, ukiwa una elimu. Anawazungumzia wanachuoni ambao wamebobea wakapata elimu. Ikiwa una elimu na una fadhila, una mambo mazuri na ukajua mambo ya ikhtilaf, ala ma ikhtalafa fihi alawailu wal awakhir, unajua ikhtilafu za waliopita na wanaokuja baadaye, za wa mwisho, za walioanza na waliokuja, yani mambo ya ikhtilafati nas unayajua. Basi ukawa umekutana na mtu unataka kujadiliana naye munadhara, anasema fanadhir man tunadhir bisukunin haliman la taliju wala tukabir, jadiliana na wenye kujadiliana nao kwa upole, tena uwe ni mwenye kuonyesha utulivu katika dalo yako na mjadala wako na munadhara wako na wale unao nadhiriana nao na kujadiliana nao. Nadhir haliman la taliju wala tukabir, tena usionyeshe kiburi wala tena usionyeshe yani la talihu, jibu basi, jibu basi, fanya la talihu wala tukabir, wala usiwe na kiburi, usiwe na kiburi katika nini? Anasemaje? Kwa sababu gani? Yufiduka mastafada minhu, utapata faida kutoka kwa unayejadiliana naye. Fiduka mastafada minhu min an-nukati al-latifati wan-nawadir, utapata faida kutoka kwa unayejadiliana naye vizuri, kutokamana na mambo yaliyokuwa muhimu kielimu na lulu zinazotoka pale utaziweza na wewe kuzipata. Anasema wa iyyaka wallajuja, epukana sana kujadiliana na watu waliokuwa ni mutakabirina, watu waliokuwa hawana insafu, hawana adabu, hawana elimu ya munadhara. Hata munadhara kumbe una vigezo vyake. Mtu na heshima zako ukasema unaenda kujadiliana na watu wenye kutukana tukana na kutusitusu na kubeza watu na kuwa, anasema iyyaka wallajuja waman yurai, tena jiepushe na watu ambao hawafanyi liwajhi llah, wanafanya mambo hayo ya kielimu kwa ria ya kujionyesha, kutaka istiradu aladalat, kutaka kuonyesha watu kwamba sisi tuna elimu, mimi nimesoma, nataka kuonyesheni kwamba fulani hajasoma. Sema man yurai waman yarani anni qad ghalabtu waman yufakhir, na watu wenye kujiona kwamba nimeshinda. Maana unakwenda katika kujadiliana na watu upate ushindi, utafikiri kuna kombe na ligi alafu watu wanapewa, kumbe ni masala ya kielimu. Tena anasema Imam Shafi, kila ninayejadiliana naye mimi huwa natamani asikosee, kwa sababu tunatoka, lengo letu ni moja, tunataka tuwafikishe watu katika nini. Sasa iyyaka wallajuja waman yurai anni qad ghalabtu, Waman yukabir fa inna sharra fi janabati hadha, hakika shari kwa mtu huyu kaminun ala taqatui watadabur, mtakalolikuta kwake huyu natija yake mtakatana mapande tu, na natija yake mtakuwa mnapeana migongo tu, mtakuwa si ndugu tena, kwa sababu maneno yatakayotoka pale ni moto na wewe unaongeza petroli juu yake, itakuwa kitu kibaya kibaya mno. Inshallah tuje katika halaka nyingine tuone kinachoendelea katika hayati al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris, nafa'ana Allahu biilmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.